Haya, tunaendelea. Bwana, maisha yangu kwa kiasi kikubwa yamebebwa na chai.
Mm. Wewe huyo kwa siku ya leo tu ndo maisha yako ya kila siku.
Eh, kwa kiasi kikubwa maisha ya chai bwana imenifanya nifike hapa nilipofika, kwa maana ya kwamba
Mm. Ngoja na mimi nijaribie maisha yangu.
chai hii bwana, hii chai
Mm.
chai iko vizuri.
Hakika maisha yako yamebebwa na chai Goodluck.
Chai iko vizuri.
Mm.
Ushawahi kualika mtu nyumbani kwenye mlo wa jioni, amekula vizuri akashiba, afu akasema ningepata na chai.
Mm. Au unakuta yule umemkaribisha mtu nyumbani pia anasema karibu utaanza nani ungependa utumie nini?
Eh, eh, eh,
Sasa ningeanza na chai.
eh. Ningeanza na chai.
Mm. Hata kama ni mchana sasa nianze kwanza na chai.
Kabisa. Chai inachangamsha mwili.
Mm.
Chai imekuwa ni kifungua kinywa pendwa, kifungua kinywa maarufu, lakini ziko nchi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kwenye zao la chai ikiwemo Sri Lanka, China, India.
China.
Lakini kwa huku Afrika nchi ambazo zinafanya vizuri ni Malawi, kuna kilimo kikubwa tu cha chai, Kenya, Uganda na vile vile Tanzania.
Mm.
Imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye kilimo cha chai. Lakini kama tulivyozungumza, inaonekana kwa kiasi kikubwa siku zinavyozidi kwenda mbele, zao lenyewe linaonekana kama inapungua thamani yake, hasa kwa maana ya kwamba namna ambavyo wale wakulima wa chai wanapata masoko yale
Ya kuuza moja kwa moja.
ya kuuza moja kwa moja chai. Na tunafahamu hapa Tanzania kuna wale mawakala wa chai, brokers. Nafikiri wako kama wawili hivi au watatu ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo bado tunatamani kuona kwamba kilimo cha chai kinazidi kukua, lakini biashara ya chai inazidi kukua na wakulima wa chai wanazidi kunufaika na kilimo ambacho wanalima. Kwa hiyo
Na pia tungependa kujua mchakato wa unajua kwa sababu chai hata sisi Tanzania inalimwa hapa, kungekuwa na uongezaji thamani.
yes.
Ichakatwe, inavyopelekwa huko ipelekwe ikiwa tayari ya matumizi moja kwa moja. Licha kwamba upo huo mchakato na hapa zinafanyika, lakini kuwe na ukubwa wake.
Yes. Yes. Na swali lingine ambalo tunajiuliza ni kwamba haya majani ambayo tunatumia, tunasema majani ya chai, hii ni chai au ni nini?
Inawezekana watu wakahamasika zaidi. Mm.
Haya majani ya chai, yaani kuna namna fulani hivi kuna chai unaweza ukanywa ile raw, ile chai raw, yani kwa maana kwamba ile gafi ile yenyewe ile ladha unaipata tofauti na hii ambayo unaipata
Ambazo ziko tayari zimeongezwa thamani kwenye
kwenye haya majani ambayo tunayaona. Sasa sijui mambo yanakuwaje, lakini hebu tuwasikilize
bodi ya chai wenyewe.
wataalamu wenyewe wanazungumza nini. Wako kule Dodoma. Kwanza Rukia Muwango, huyu ni meneja wa mipango, uhamasishaji, tathmini na ufuatiliaji. Lakini huyu pia anakaimu nafasi ya ukurugenzi wa bodi ya chai Tanzania. Rukia, kama unanisikia, karibu sana na habari za Dodoma.
Asante, habari za Dodoma ni nzuri kabisa. Habari za hapo studio?
Salama kabisa. Lakini pia uko na Nganga Nkonya, huyu ni afisa mkaguzi bodi ya chai Tanzania. Nkonya, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Na kwa muda tumekuwa na mijadala kuhusiana na masuala ya elimu na vitu kama hivyo. Leo sasa tuko kwenye chai.
Ndio.
Hakika.
Sisi hapa studio tuna chai yetu, sijui kama nyie mmepata chai huko, lakini sisi tayari tunayo chai yetu bana katika kuadhimisha siku ya chai. Kwanza hongereni sana, na labda mtuambie leo mtafanya wapi sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya chai, Rukia?
Yeah. Leo tarehe 21 mwezi Mei tutaadhimisha siku ya chai duniani. Tutaungana na nchi zingine kote duniani kuadhimisha siku hii ya leo. Hapa Tanzania tumejipanga kuadhimisha sherehe hizi katika hoteli ya Morena. Yeah, pale kutakuwa kuna watu mbalimbali, viongozi, wananchi, makundi mbalimbali ya watu wote ambao wanahusika na masuala ya chai, wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa chai.
Wakulima, wachakataji, wachanganyaji na hata wanywa chai watakuwepo leo pale, na shughuli kubwa tutakayoifanya leo pale ni kuongea masuala yanayohusu chai, unywaji wa chai, kuhamasishana kwenye masuala mbalimbali yanayohusu chai. Yeah.
Lakini kwa nini mmechagua kufanyia Dodoma na si sehemu ambazo kumekuwa na kilimo cha chai?
Safi kabisa. Kama kule nyanda za juu kusini, Njombe kule Iringa.
Yeah. Sorry, bahati mbaya kidogo ulikuwa umekata, lakini nimepata swali la msingi. Umeuliza kuhusu kwa nini tumeamua kufanyia Dodoma.
Yes.
Nafikiri kama nilivyokuambia, yani katika Tanzania ni mikoa 6 tu kati ya mikoa 31 ambayo inastawisha chai. Kwa hiyo huko uliko kutaja ni sehemu ndogo ndiko ambako chai hii inastawishwa, lakini maeneo mengine yote yaliyobaki kuna watumiaji chai kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo hata Dodoma wana haki kuchagua eneo kama hili kuadhimisha maadhimisho haya, kwa sababu wale wote ambao kwenye mnyororo wa thamani, ikiwa ni pamoja na wanywa chai, wanapatikana Dodoma. Lakini kwa sababu hili ni zoezi endelevu, leo Dodoma, kesho Iringa, siku nyingine tunafanyia hata Sumbawanga, wanywa chai wapo, hatuwezi tukawabagua.
Safi kabisa.
Yeah.
Haya. Tumsikilize pia Nkonya, afisa mkaguzi bodi ya chai Tanzania. Umekuwa ukifanya ukaguzi na bila shaka ukaguzi wako unahusisha pia ubora wa kile ambacho kinazalishwa hapa nchini. Lakini pia ni kwa kiasi gani zao hili linawafikia wananchi wa Tanzania, kwa maana ya kwamba ile ambayo tayari imeshaongezewa thamani. Hali ya biashara yenyewe ikoje kwa tathmini yako Nkonya?
Nashukuru sana. Nashukuru wale ambao wanaendelea kutegea sikio, nashukuru kwa wale ambao wanaendelea kutumia kinywaji kipendwa cha chai. Nianzie kwanza kwa hii kazi, then nitaenda kwenye biashara. Ni kwamba bodi ya chai yenyewe inashughulika na ubora wa chai kuanzia kwenye kitalu. Kinachopandwa pale ni kitu gani hasa? Mtu anaweza kapanda mti wowote akauita chai. Ubora wake wa kitalu kile, tukiona ubora unakidhi viwango, tunakisajili hicho kitalu. Tukitoka pale tunaenda kusajili shamba lenyewe. Tukitoka hapo tunasajili wakulima. Mpaka sasa hivi tunao kama 30,000 hivi. Tukitoka hapo inatoka pale kwenye shamba inachumwa. Ni kile kisindano cha juu pamoja na majani mawili. Na tunalisimamia hilo kuhakikisha kwamba ni hivyo, kwa sababu hivyo vitatu, yani kisindano na matawi mawili, ndicho ambacho kinakuletea chai ambayo ndio inakuletea afya na burudani katika mwili wako. Ni jambo la muhimu sana. Ndani ya masaa 8 kuhakikisha kwamba hayo majani yamefika kwenye mitambo ya kiwanda, na tunayasimamia kwa karibu sana. Ikifika pale inachakatwa sasa, inaweza ikawa kama ya kijani, inaweza ikawa chai nyeusi, inaweza ikawa aina yoyote ya chai ambayo binadamu ungependa kuitumia. Sasa tukitoka pale sasa kwenye kiwanda na kwenye uchanganyaji na ufungashaji, kwa namna ambavyo mnaviona sasa vinaonekana sokoni, inaingia sasa kwenda kuuzwa. Mauzo yake huwa tuna chai inauzwa ndani ya nchi au inauzwa nje ya nchi. Na kwa takwimu tulizonazo katika tani kama 40,000, 50,000, 30 na kitu, wewe inapanda inashuka kufuatana na hali ya soko. Tanzania huwa tunatumia kati ya 20% 15% ya chai yote ambayo inazalishwa. Lakini nyingine inauzwa nje ya nchi, inauzwa kupitia minada. Kwa mfano sasa hivi tuna mnada wa kwetu wa Dar es Salaam, na ghala ambalo chai inakusanywa liko maeneo ya Mivinjeni. Mivinjeni pale kuna ghala limeandikwa Bravo, lakini kuna maghala mbalimbali ndani ya nchi, mengine yako Tanga, mengine yako sehemu mbalimbali. Inakusanywa pale, baadaye inawekewa yale madaraja yake kufuatana na ubora wake, halafu ndio mnada unatangazwa, unafanyika kila Jumatatu. Inauzwa ndani ya nchi, inauzwa nje ya nchi. Na mnada mwingine uko Mombasa nchini Kenya. Kwa hiyo tuna huo uhuru, na mtu anaweza kaamua tu akauza nje ya nchi moja kwa moja, lakini tunaendelea kuuza kwa namna hiyo na biashara inaendelea kama kawaida hapa nchini na nje ya nchi.
Ndio. Sasa tumsikilize kaimu mkurugenzi hapo hapo kwenye biashara tunayofanya hasa nje ya nchi.
Ndio.
Je, kiwango ambacho tunazalisha nchini labda kwa mwaka ni tani ngapi ama ni kiasi gani? Na katika hicho ambacho tunazalisha ni kiasi gani ambacho tunaweza kuuza nje ya nchi?
Kuna kelele nazisikia masikioni lakini siwasikii wao.
Naam, Rukia unanisikia?
Kuna kelele nazisikia masikioni lakini siwasikii wao.
Haya, labda turudi kwa Nkonya.
Kwa Nkonya.
Nkonya, unanisikia?
Okay. Ndio. Nakusikia vizuri.
Labda utusaidie kumpa hili swali Rukia, nimemuuliza kwamba ni kiasi gani ambacho tunazalisha.
Mimi nimekusikia hilo swali.
Yes.
Nimesikia hilo swali, labda nirudie tu ili kwamba aweze kulijibu moja kwa moja. Mkurugenzi anauliza kwamba kiasi gani kinazalishwa hapa nchini.
Yeah.
Na pia ni kipi ambacho kinabaki kwa ajili ya kuuza nje?
Sorry, bahati mbaya sikusikia vizuri swali. Nafikiri mic yangu labda ina shida kidogo. Lakini tunazalisha kiasi cha chai takriban kilo milioni kati ya milioni 112 mpaka milioni 35 kwa mwaka. Na sasa hivi tuko kwenye mikakati ya kuongeza uzalishaji wa chai kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika, ikiwa ni pamoja na kufufua mashamba mengine ambayo yametelekezwa kwenye maeneo mengine kama kule Kilolo ambako chai ilikuwa imetelekezwa zaidi ya miaka 15 hivi. Kwa hiyo kuna mashamba ambayo yamefufuliwa ili kuongeza uzalishaji wa chai. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha wananchi wakulima wa chai waweze kutumia pembejeo, kutumia mbolea, viuagugu na kuhakikisha kwamba wanapata mazao ya kutosha ili kuongeza uzalishaji katika tasnia yetu.
Rukia, unamaanisha milioni 112, kati ya milioni 112 mpaka milioni 135, sio?
Kama kuna swali lingine sisikii chochote.
Anataka kuthibitisha kama ulichokisema milioni 110 na kitu mpaka hiyo, anataka kuthibitisha ndio uzalishaji wa chai nchini.
Okay, nafikiri nitakuwa msaidia, sisikii chochote.
Ndio. Ndio.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa.
Ameniambia, mkurugenzi ameniambia kwamba takwimu aliyoitoa ndio sahihi na ukweli wa hiyo ndio takwimu ya ofisini.
Sawa sawa.
Ndugu mtangazaji.
Labda tungependa pia
Sawa sawa.
Ndio.
kufahamu kuhusiana na, tunaona kama thamani ya chai kwa kipindi hiki inaonekana kama imeshuka sana. Nadhani changamoto iko wapi? Mpaka na tumemsikia hapo mkurugenzi anasema baadhi ya mashamba yamelazimika
Labda
Yametelekezwa.
kufa, yametelekezwa.
Nashukuru. Kama mkurugenzi alivyozungumza ni kwamba kuna changamoto sasa hivi. Labda nianze kidogo kwa sababu ni vizuri mkijua uhalisia duniani pakoje, na unywaji wa chai kwa sasa umepungua. Na swali ambalo limekuja la haraka sana ni kwamba wanywaji wakubwa wa chai duniani ni akina nani? Watu wanaokunywa chai sana tunapoiuza nje ndio tunajua kwamba anayenunua ni nani, kwa sababu tunatoa vibali sisi vya kuuza nje na kuingiza chai ndani ya nchi. Ni mashariki ya mbali, mashariki ya kati, Baltic ni Ulaya Mashariki na Ulaya Magharibi na Marekani. Sasa ukienda kwa mfano eneo la Baltic ambao ni Ulaya Mashariki, kuna vita inaendelea kule. Na kuna Mashariki ya Kati, mnaona yanayoendelea kule, wanapigana wa Palestina, kuna yani hapana amani. Sasa unapokuta watu wako hawako kwenye amani kama mnavyoelewa, kuna vipaumbele, chai inawekwa pembeni, watu wanapunguza unywaji wa chai. Sasa tukienda mashariki ya mbali na mashariki ya kati, nafikiri nyewe ni waandishi wa habari mnaelewa kuliko hata sisi kwamba kuna uhaba wa dola, fedha ya kigeni, hasa dola ya Kimarekani. Sasa unapokuta pia kuna uhaba, mtu ana tabia ya kunywa chai, anapenda kunywa chai, wanaipenda sana wale watu wa mashariki ya kati na mashariki ya mbali, India, China, wapi huku falme za Kiarabu, wamepunguza unywaji. Sasa maana yake ni kwamba kinachozalishwa huku kwetu Afrika, kinachozalishwa Kenya, kinachozalishwa Tanzania, kinachozalishwa Rwanda, hawanunui sana. Sasa kama hawanunui sana, ina maana kwamba tuna kiasi kikubwa kinachozalishwa ambacho hakiuzwi. Sasa mtu anafika mahali anasema, hawa watu wana uhaba wa dola na mimi nazihitaji hizo dola, na mimi nikiacha hii chai ikabaki ikakaa muda mrefu itaniharibikia tu, au haiharibiki haraka, lakini ikikaa pale mzunguko wa pesa unakuwa hamna. Kwa mtu anaamua kufanya nini? Kuacha kuuza, yaani kuuza kwa bei yoyote hata kama ni ya chini. Kwa mfano, Mwaka jana wastani wa bei katika minada yetu ilikuwa ni kama dola 2, dola 3. Bei zinatofautiana sana, dola 2, dola 3 wastani kwenye minada yetu. Lakini sasa unakuta imeshuka kwa kilo moja.
Kwa kilo sio?
Ndio chai inauzwa kwa kilo kama mkurugenzi alivyoelezea, na uzalishaji tunatoa taarifa kwa kilo.
Yes.
Kwa kilo moja unakuta leo inashuka mpaka chini ya dola 1, senti 70 ya dola au nusu ya dola.
Manake nusu ya dola hapo ni kama 1000 na kidogo, 1000 na kidogo hivi, sio?
Unaona? Sasa mtu unazidisha kwa 2500, 2600, kama 1500, kitu kama hicho.
Yes.
Umetoka kwenye 3000, 4000, bei imeshuka kwa nusu yake. Hizo ni sababu za kidunia hizo kama nilivyoelezea. Sababu za ndani zipo, lakini sababu kubwa ndio hiyo.
Sasa.
Unakuta sasa upande wa pili sasa kuna gharama za uzalishaji, si ndio? Maana hizo tunaziangalia pia. Mtu unakuta unauza kwa 1500, 2000. Gharama za uzalishaji ni 3000, 4000. Sasa hivi ni biashara, hii ni biashara, kilimo ni biashara.
Kabisa.
Na nadhani hata waziri wetu mnamsikia sana akizungumza. Kilimo sio kwamba ni mazoea tu ya kulima hizi kacha. Kilimo ni biashara. Hata mkulima kule, hata umuone anaweka kumbukumbu za nini kwenye daftari, ni biashara. Akiona kwamba anatumia hela nyingi kwenye mbolea, anatumia hela nyingi kwenye viua magugu, kwa sababu chai haipaliwi kwa jembe, inapaliwa kwa dawa. Anatumia hela nyingi kwenye kutunza shamba. Hata wavunaji wale wanalipwa hela. Mkulima, yani kuna utaalamu kwenye kuvuna chai.
Sasa hapo
Sasa gharama ni kubwa, zimeko zaidi ya mara mbili. Ndio.
Sasa hapo tunataka tujue sasa, maanake tunachokiona ni kwamba changamoto kubwa sio uzalishaji, changamoto kubwa ni masoko.
Ni masoko. Ni masoko.
Na sasa kwa sababu leo ni siku kubwa kwa wakulima wa chai nchini, maelfu kama ulivyotaja hapo, zaidi ya wakulima 30,000 ambao tayari mmewasajili, lakini tunafahamu wako wengi zaidi ya hao.
Ndio.
Wanatamani kujua mkakati wa bodi ya chai katika kuwatafutia masoko hawa wakulima, kwa sababu kama tunavyoona, la sivyo wengine watatelekeza mashamba, wengine watakata tamaa kwenye kilimo hiki.
Na tayari wameshatuambia baadhi ya masoko yanashindikana kutokana na changamoto za nchi ambazo tayari mlikuwa mna
Kuna Sasa mkakati wenu ni upi?
Ndio.
Tumsikilize kaimu mkurugenzi atuambie mkakati sasa wa bodi ya chai katika kuwatafutia wakulima wa chai wa nchi hii masoko.
Anazungumzia mkakati wa serikali kuwatafutia wakulima masoko. Ameleta kwa swali kwako, ndio.
Okay.
Ndio.
Yeah. Nashukuru studio, mtaniwia radhi, nafikiri mic yangu ina shida, sisikii chochote kutoka kwenu. Naona jirani yangu hapa ananisaidia, lakini amenijulisha kwamba umeuliza mkakati wa serikali katika kutafutia wakulima wa chai masoko. Ni kweli serikali inajikita kuhakikisha kwamba wakulima wa chai hawaoni kama kilimo cha chai ni adhabu. Serikali inahakikisha kuona kwamba wakulima wa chai wanafaidika na zao hili wanalolitegemea. Kama alivyoeleza mwenzangu ni kwamba soko la chai limeyumba kote duniani, na sisi kama Tanzania hatuwezi tukajitenga, tumekumbwa na athari hiyo. Lakini serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba tunatafuta masoko kadri inavyowezekana, na ndio maana kwa mara ya kwanza mwaka jana mwezi Novemba mwaka 2023 umeanzishwa mnada wa chai Dar es Salaam ili kupunguza gharama za usafirishaji wa chai kavu kwenda nchi za nje. Kwa hiyo mnada huu umeanzishwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba chai inauzwa hapa Dar es Salaam kwa ununuzi wa ndani ya nchi na nje ya nchi hali kadhalika. Kwa hiyo hata hivi karibuni wiki iliyopita bodi ya chai tukiungana na Wizara ya Kilimo tumeungana pamoja na kwenda nchi jirani kwenda kuangalia uwezekano wa kushirikiana na taasisi nyingine zinazoshughulika na biashara ya chai kuhakikisha kwamba biashara yetu katika nchi yetu nayo inakuwa. Kwa hiyo zote hizi ni juhudi. Yeah. Sisi
Yes. Haya, ngoja labda pengine na wewe una jambo la kuongezea hapo kwenye mikakati ambayo ipo sasa ya bodi ya chai kuhakikisha kwamba wakulima wanapata masoko, kwa sababu tumeona ndio changamoto kubwa.
imezima kabisa. Imezima kabisa, yani muda mrefu tu.
Haya, sawa sawa. Tunaona kumekuwa na changamoto pia ya mawasiliano kule, lakini tumeona hapo Tumaluge kwamba changamoto kubwa ambayo ipo ni masoko, na ukienda amesema kuna baadhi ya mashamba ya chai wakulima wameyatelekeza, wengine wameanza kukata tamaa ya kulima chai kutokana na soko.
ni masoko.
Hebu fikiria Kilo moja ilikuwa inauzwa $2, lakini sasa hivi ni chini ya $1 kwenye minada mbalimbali.
Na kitu ambacho kinatupa maswali pia Goodluck ni kwamba kaimu mkurugenzi anatuambia kwamba wanahamasisha watu kuendelea kulima zao hili, lakini wakati soko limeyumba.
Yes.
Sasa sijui watu wakiendelea kupata huu mwitikio mkubwa, soko litakuwa kwa namna gani?
Labda umuulize maswali, naona sasa hivi mambo yako vizuri.
Kaimu mkurugenzi, tungependa pia kufahamu, tumeona mkakati wenu pia mmeweka wa kuhamasisha wakulima kuendelea kulima zaidi, lakini kufufua yale mashamba ambayo yalitelekezwa awali. Lakini soko tunaona bado soko halipo sawa hapa. Mnawahakikishiaje wakulima hawa ambao wengi wataingia sasa kwenye fursa hii?
Yeah, unajua kilimo cha chai ni kilimo endelevu, sio kama maharage au mahindi. Chai inakaa shambani zaidi ya miaka 50, 60 mpaka 100 na inaendelea kuvunwa. Kwa hiyo hiki tunaamini kwamba ni kipindi cha mpito, kama ambavyo na mazao mengine yanakumbwa na kadhia kama hizi na tatizo kama hilo linapita, maisha yanaendelea. Kwa hiyo jukumu la kutafuta masoko liko pale pale. Serikali haiwezi ikakaa tu ikaacha kwamba kwa sababu bei imekuwa sio nzuri basi tusitafute masoko. Hapana, masoko yapo na chai inaendelea kulimwa. Kadiri chai inavyovunwa ndivyo inavyostawi vizuri. Chai ukiacha bila kuvuna inakuwa ni misitu ambayo tena haifai kuvunwa kama chai. Kwa hiyo kwa sababu juhudi zinaendelea za kutafuta masoko na itakuwa ni zoezi endelevu, basi na wakulima tunawahamasisha waendelee kulima chai na kuongeza uzalishaji kadiri inavyowezekana. Soko linaenda taratibu, lakini lita take off. Hili ni swala la mpito tu, sidhani kama hii vita au tatizo la dola litakuwa la milele.
Na kaimu mkurugenzi, tumeona pia katika hii biashara kuna swala la kuwa na brokers, kwa maana ya mawakala wale ambao wanawasaidia wakulima wanakusanya hizi chai na pengine kwenda kuuza kwenye masoko ambayo ni ya kimataifa zaidi. Na tumeona kwa hapa nchini hawa mawakala tumesikia wako wawili au watatu hivi. Hii huoni kwamba ni tatizo kwenye mnyororo mzima wa kuhakikisha kwamba kile ambacho wakulima wanavuna kinawafikia walaji kwa ukubwa na wao kupata faida?
Yeah, unajua swala la chai ndio maana tumeamua sasa hivi hebu tutoke ili tuweze kutoa elimu watu waelewe.
Yes.
Biashara ya chai inafanywa na mawakala wanaitwa tea brokers duniani kote, na ndio utaratibu. Kwa hiyo mawakala hawa wanafanya kazi kupitia minada na wakati mwingine kuuza moja kwa moja kwa wateja nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo uchache huo wa mawakala sio tatizo, kwa sababu wao wana uwezo wa kutafuta masoko nje na ndani ya nchi, na biashara ya chai kwa njia ya mnada inafanywa kwa mtandao kwa kupitia TMX. Ya TMX hapa nchini kwetu ndio inaendesha hii biashara ya chai kwa kutumia mtandao ambao yani wanunuzi wakubwa wa ndani na nje ya nchi wanaona kupitia online. Na hili sio tatizo kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba ni mwaka jana tu tumeanza hii biashara. Kwa hiyo na nimekueleza kwamba tulikwenda kwenye nchi ya jirani, wacha nitaje, ni nchi ya Kenya, ambako kwa miaka yote tangu tumepata uhuru chai ya Tanzania ilikuwa inauzwa moja kwa moja kwenye masoko ya nje au kupitia mnada wa Mombasa. Na kule Mombasa na ukongwe wao wote wana mawakala hawazidi 15, na sisi tumeanza na hao wawili. Na kuna taasisi ambayo inahusika na hii biashara ya chai ndio ambayo tulikwenda kuingia nayo mkataba wa mashirikiano katika kuona kwamba wale mawakala wa Kenya wanaungana sasa na Tanzania na mawakala wa Tanzania ili kuweza kufanya biashara hii ya chai. Yeah. Na tukisema biashara ya chai,
Kwa kumalizia kaimu mkurugenzi.
sorry, naomba nimalizie.
Malizia.
Ndio, ndio.
So naomba nimalizie.
Ndio.
Tukisema biashara ya chai sio majani mabichi kwamba wale wakulima wa shambani ndio wanauza kwenye mnada. Hapana, ni wale majani mabichi yakishapelekwa kwenye viwanda vya kuchakata, sasa ile chai kavu ndio inayofanyiwa biashara.
Naam.
Tungependa kufahamu kwa kifupi sana, tukimalizia kipindi tunataka kuelekea kwenye habari.
Na tumalizie pia dakika zibaki mbili.
Kwa kifupi sana tungependa kufahamu mmejiandaje na ushindani, kwa sababu tunaona sasa hivi chai imekuwa ina wadau wengine wa kahawa, chai tofauti tofauti. Ushindani ukoje kwenye soko na mmejipangaje kukabiliana na hili?
Yeah. Ushindani huo hujaanza leo. Jamani, watu wameanza leo kunywa kahawa? Watu wameanza leo kunywa vinywaji vingine? Naomba nisitaje zao lolote la kinywaji, lakini haya yote yapo tangu zamani na chai ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuendelea kuhamasisha watu wanywe chai. Chai ina manufaa kwa afya, lakini kwa mkulima chai ina manufaa kiuchumi na pia pato la nchi yetu.
Sawa kabisa.
Chai ina mchango katika pato la nchi yetu. Watu waendelee kunywa chai bila kujali propaganda nyingine ambazo zinaendeshwa kulingana na ubaya wa chai.
Naam. Na ndio
Chai haina ubaya wowote.
maana sisi tunakunywa chai hapa.
Ndio.
Sasa sijui kwa nini nyie hapo hamjapata chai, lakini
Nimeanza kutokumsikia.
tumalizie, kaimu mkurugenzi, una lipi la kuambia sasa wakulima na wadau wa chai wote kwenye siku hii ya maadhimisho ya chai duniani?
Okay, simsikii kabisa.
Haya, labda kwa Nkonya tuambie wewe sasa mna ujumbe gani hasa bodi ya chai kwa wakulima na wadau wa chai leo?
Shida sana. Niambie kwamba umeuliza nina lipi la kuambia wadau kwa kuelekea siku ya leo ya maadhimisho na jinsi tunavyoendelea, basi wadau wote wa mnyororo wa thamani wa chai wakae tayari.
Yes, yes.
Sisi bodi ya chai tumejipanga kuendelea kuitangaza vyema chai. Kwa wale wakulima tunaendelea kutafuta masoko kwa ajili yao. Kwa wale wafanyabiashara, bodi ya chai itaendelea kutoa huduma kama inavyotakiwa. Lakini watu wote wa Tanzania nawahamasisha kuendelea kunywa chai, kinywaji chetu pendwa, hakina madhara yoyote. Tutaendelea kutoa elimu, ni kwa sababu muda tu leo mfupi, basi vipindi hivi vitaendelea kwa namna mbalimbali. Asante.
Haya, shukrani sana kaimu mkurugenzi, asante sana pia Nkonya, asanteni sana. Tunawatakia maadhimisho mema na bila shaka tutaona mengine mengi zaidi kwenye taarifa yetu ya habari baadaye, kwa sababu leo ni siku kubwa ya chai na hii siku inamuhusu
Na unajua hapa nilikuwa na tafakari kwamba asali ya nyuki ndio tumechanganya na chai, Messi ametuchanganyia na asali ya jana.
kabisa. Jana asali, leo chai. Hatari sana.